Ndugu wanahabari, awali ya yote napenda nishukuru serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutambua umuhimu wa madai yenu na kuweza kutenga pesa kwa awamu tofauti tofauti kuweza kuwalipa kama tutakavyofanya leo. Hii ni awamu ya kwanza na tutaendelea kuwa na awamu nyingine mpaka tutamaliza wale wote ambao wanadai fidia. Kama mnavyojua, mchakato huu wa utoaji wa mtaa wa Kipunguni ulianza mwaka 1997 kwa lengo la kutaka kupisha upanuzi wa kiwanja cha ndege cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambacho kiko Dar es Salaam. Na zoezi hili limekwenda, na tutumie nafasi hii pia kuwashukuru wananchi kwa kuitikia wito, kwa maana kwamba mliweza kukubaliana na maelekezo ya serikali na kweli mkaamua kupisha upanuzi. Hivyo hivyo ndivyo maana serikali imeona kuna kila sababu ya kuwalipa kutokana kwamba hii ni haki yenu na ni jambo ambalo kweli lilifanyika kwa maslahi mapana ya taifa. Kwa hiyo mpango huu kama nilivyosema hapo awali utaendelea kuwa endelevu mpaka pale tutakapomaliza watu wote wanaodai. Tunaamini kwamba wananchi mtaendelea kuwa wastamilivu kwa sababu itatoka kwa awamu, lakini kila mmoja atapata stahiki yake kama vile tutakavyozindua leo hili zoezi.
Daraja la 4C kwenda daraja la 4F. Daraja hili sisi litatuwezesha kuweza sasa kuhudumia ndege kubwa kwa sasa duniani ambayo ni Airbus 380 bila kuwa na wasiwasi yoyote. Kwa hiyo miundombinu sasa tutakuwa na miundombinu ambayo inaweza kuhudumia ndege hiyo. Lakini pia kupanuliwa kwa eneo lile litatupa sisi fursa ya uwekezaji wa vitu mbalimbali ambavyo vinatusaidia pia katika uendeshaji wa kiwanja cha ndege kama maeneo ya uwekezaji wa mahoteli, kumbi mbalimbali, karakana za matengenezo ya ndege, lakini pia kuwa na maeneo kwa ajili ya mizigo, yani cargo warehouse. Lakini si hilo tu, Mheshimiwa Mbunge, eneo lile litaimarisha zaidi ulinzi wa kiwanja cha ndege cha Julius Nyerere, kwa sababu pia kitatufanya tuwe na buffer zone kati yetu na wananchi. Na nitumie pia fursa hii kuwashukuru wananchi, wamekuwa ni msaada mkubwa sana katika kuimarisha ulinzi wa kiwanja hicho. Kwa hiyo na wao pia itakuwa ni rahisi, kwa sababu kuna maeneo mengine tulikuwa tunashindwa kupita wakati wa kaguzi mbalimbali kwa sababu kuna miundombinu ya wananchi. Kwa hiyo baada ya kukamilika eneo hilo itatusaidia pia katika kufanya kaguzi mbalimbali na kuimarisha ulinzi. Lakini pia itatusaidia pia kuepusha athari kwa wananchi, hasa kelele za ndege, mavumbi na vitu vingine. Kwa hiyo sisi tunawashukuru wananchi kwa kukubali ombi letu kupisha hilo eneo, ni kwa ajili pia ya manufaa ya kwao wenyewe, kwa sababu kupitia pale pia sisi tutaongeza mapato, hasa yale ambayo hayategemei ndege moja kwa moja, na mapato yakiongezeka kiwanja cha ndege, na wenyewe pia wanakuwa wamefaidika kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tunawashukuru wananchi na tuendelee kushirikiana pamoja. Asante.
Nyinyi wote hapa mnajua, wewe mwenyekiti wa mtaa, muda gani tumefuatilia hili jambo. Mkurugenzi, mimi katika ubunge wangu wa miaka 10, sasa hivi naenda miaka 10, miaka yote 9 nilikuwa naliongelea hili jambo, fidia ya Kipunguni, fidia ya Kipunguni. Lakini nashangaa kwamba wewe umekuja mkurugenzi, umefikisha miezi 6 kweli?
Bado.
Umekuja miezi 6 haijaisha, jambo hili limeweza kufanikiwa. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wananchi ambao walikuwa wanateseka Kipunguni, ni kweli watu wameteseka. Ndugu zangu, sisi wabunge kazi yetu ni kupiga kelele pale bungeni. Hela zinatakiwa, wananchi waondoke, hela zinatakiwa. Lakini watu ambao wanafuatilia, wataalamu wanaofuatilia hizo pesa ndio mkurugenzi na wengine hapa. Kwa hiyo tunakushukuru sana mkurugenzi kwa kuweza hata kuanza hawa watu 200. Sisi kwetu tunaona ni kitu kikubwa sana umetufanyia. Na mimi leo nitajitahidi kufika kwenye huo mkutano wa wananchi ili niweze kuja pale kuwaelezea ni jinsi gani wanatakiwa washirikiane na mkurugenzi Lakini pia wamuombee. Tunakuombea sana mkurugenzi, ili uweze, kwa sababu hili zoezi ni endelevu, ili uweze kuendelea nalo mpaka umalize nalo. Tunakuombea sana na tunakushukuru sana na tunaishukuru sana serikali kwa niaba ya wananchi wa Kipunguni.